Tume Huru ya Uchaguzi nchini Congo DRC inaendelea kuhamasisha wananchi kuhusu utumiaji wa kompyuta katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Desemba mwaka huu. Kiongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi CENI Kivu Kaskazini, Norbert Kasiwa, ameiambia VOA mafunzo kuhusu utumiaji wa kompyuta wakati wa kupiga kura yanaendelea kote nchini humo kabla ya zoezi la upigaji kura kufanyika Desemba 23. Amesema tume imejipanga vyema kuhakikisha kwamba kuna uelewa wa kutosha kuhusu matumizi ya kompyuta ambapo itakuwa ni mara ya kwanza kutumika katika uchaguzi DRC. Hatua hiyo ya kupiga kura kwa kutumia kompyuta imepingwa na makundi kadhaa nchini DRC ikiwemo yale yanayojulikana kama Filimbi, Lucha, upinzani na vilevile kanisa Katoliki kwa hofu kwamba unaweza kusababisha wizi wa kura.
Na kama unaona watu wote wanalalamika kuhusu hiyo mashini ya vote, ni kwa sababu 2011 tume huru ya uchaguzi ilifanya manyanga mingi katika maandalizi ya uchaguzi ndani ya nchi.
Viongozi wa CENI watupatie mwangaza mkuu juu ya uchaguzi yenyewe tunaenda fanya hapa kisha miezi miwili, sababu hii uchaguzi tunaenda fanya hapa mu Disemba sio kama vile uchaguzi mwingine tulishafanya. Ndio ni sababu hayo inaomba mashini, na hizo mashini ni mashini ambazo watu wengi kwa Kongo mzima wayaona.
Bo kufatana gisi bana expliquer, tunaweza ikubali kama bataenda nayo, kama haitakuwa mo ile bwizi inaweza kubaliwa.